Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wetu wa Jikubali TV. Leo ni siku pambe kabisa na nzuri kwenu, nawaletea kipindi kizuri kabisa kinaitwa Hidden Story, yani story zilizojificha katika ubinadamu wetu pamoja na ulimwengu uliotuzunguka. Mfichuaji siri hii ni mimi hapa, sio mwingine, MC Malaika wa Mipasho. Kutana nami katika mipasho hii ili nikupe siri nzito ambayo imejificha, upate kuijua stori nzito na pambe kabisa zilizoandaliwa kwa ajili yenu. Na storia yangu ya kwanza kabisa inahusu usimwamini mwanamke. Mwanamke si wa kuaminiwa katika maisha yako. Wewe baba yangu, wewe kaka yangu, wewe mjomba yangu, wewe babu yangu. Mwanamke sio mtu wa kumwamini hata siku moja. Simaanishi kwamba ni wanawake wote, ila wale wasiokuwa na misimamo na misingi ya dini. Ni wale wanawake ambao wasiokuwa hawajielewi kabisa katika maisha yao. Kutana nami nikupe stori hii, nadhani utaipenda. Kulikuwa na mwanamke pamoja akiwa na mume wake. Walikuwa na maisha ya hali ya chini sana, lakini walikuwa wanaaminiana sana katika mapenzi yao. Sana tena sana kabisa. Siku moja wakiwa wamestarehe katika ukumbini kwao, walisikia odi kwenye majira ya saa 4 hivi. Walisikia odi ya mlango wao ukigongwa. Wa kwanza kusikia alikuwa ni mke. Alipiga odi akamwambia mume wake, mume wangu, nasikia odi inagongwa. Mume wake alinyanyuka, ni nani tena usiku huu? Alinyanyuka na kwenda kufungua mlango. Alikutana na baba pambe kabisa, baba kipande cha mtu, akiwa amebeba begi lake la laptop mgongoni. Kwa kuangalia tu, kwa sababu hamjui, alipigwa na butwaa kidogo. Wakasalimiana. Baada ya kusalimiana, maongezi yao yalikuwa hivi. Alianza yule baba akamwambia, samahani kijana wangu, nilikuwa na safari ndefu sana na huu muda umekuwa ni mfupi sana kwangu kuendelea na safari hiyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba hifadhi nyumbani kwako kwa siku hii moja, kwa sababu kwenye begi langu nimebeba vitu vya thamani sana na siwezi kwenda kulala navyo gesti wala kusafiri navyo huku ninakoenda kwa usiku huu wa saa 4. Nilikuwa naomba sana, naomba sana, niko chini ya miguu yako, naomba hifadhi. Mume alimjibu, mimi sikai peke yangu, nakaa na mke wangu. Kwa hiyo ningeomba hili swala nimshirikishe mke wangu, alafu nitakuja kukupa jibu. Samahani lakini. Mume aliingia ndani na kumshirikisha mke wake. Mke alishtuka sana, akasema, we mume wangu, hivi mtu humjui, anakujeje kujeje na kukwambia tu eti tumpe hifadhi eti alale kwetu? Hicho kitu hakiwezekani. Mke wangu, huyu ni binadamu, tumsaidie. Uwezekana amekosa sehemu yote, amepita nyumba ngapi mpaka kuja kwenye nyumba yetu, tumsaidie. Hapana mume wangu, saa ingine ni muuaji, ametumwa aje atuue. Hapana mke wangu, kwa hilo swala ondoa, yaani ondoa hofu, kwa sababu sisi hatuna chochote humu ndani, hatuna mali kusema labda ataiba. TV yenyewe ni ya chogo, anachukua kitu gani cha thamani humu ndani? Na we mwenyewe unajua toka asubuhi tumepata mlo saa hizi, tumekula ugali na matembele. Wewe unafikiria sisi tuna nini? Tumruhusu aingie aje alale. Alafu mimi kuna kitu nitakifanya. Wakati anaingia mgeni, lazima akija, lazima umtengee maji ya kuoga. Utamuonyesha chumba, utamtengea maji ya kuoga. Badala ya kwenda kuoga, mimi nitaenda kuangalia kwenye begi lake kaeka nini. Kama kutakuwa na silaha ya kutuzuru sisi, basi tutamfukuza. Hapo umesema mume wangu, kweli kabisa. Hilo swala uliloongea ndo limeniingia katika akili yangu. Hivyo ndivyo navyotakiwa. Kwa Kwa hiyo mume alienda akamwambia yule baba na akaingia ndani. Aliwashukuru sana na wakamuonyesha chumba cha kulala. Pia mwanamke alimwekea maji na yule baba akaenda kuoga. Baada ya kwenda kuoga, mume alitoka mbio na kuelekea kwenye chumba cha mgeni. Alifungua begi. Alichokutana nacho, huwezi amini rafiki yangu, kitu kikubwa. Alikutana na dhahabu zilizojaa kwenye begi. Alishangaa. Alifunga haraka haraka na kutoka mbio mpaka kwa mke wake. Mke wake akamuuliza vipi? Akamwambia hamna shida, hamna chochote kile cha kutuzuru sisi. Mwanamume aliondoka. Mgeni alirudi akaingia chumbani kwake na kujihifadhi kulala. Mume aliingia chumbani na mkewe na kwenda kulala. Mwanamume alikuwa na furaha sana, tena furaha ya ajabu. Mke akaanza kumuuliza, wewe kuna nini? Baada ya kuingia tu kwenye chumba cha yule mkaka umekuja na furaha kabisa, yani hata sikuelewi. Mke wangu, ukisikia kuku kajileta mwenyewe kwenye banda letu, ndo siku hii ya leo. Huwezi amini mke wangu. Kwa nini? Kuku? Ina maana amekuja na kuku kwenye begi? Hapana, namaanisha utajiri umejileta mke wangu, na sio kuutafuta. Yaani nimekutana na kitu cha ajabu, yule kaka amebeba dhahabu. Nasema amebeba dhahabu, mke wangu, huwezi kuamini, sisi sio maskini tena. Yaani mume wangu unachekesha sana. Kwa hiyo sio maskini, ina maana zile dhahabu ni za kwako wewe eh? Yaani wewe unanichekesha. Hebu acha mambo yako hayo. Mke wangu, kipo kitu cha kufanya ili ule mzigo uwe wetu. Kitu gani hicho? Hapo haina jinsi mke wangu, inabidi tuue. Nini? Tuue? Kitu hicho hakiwezekani kwangu. Hapana. Mwanamke alikataa, hapana. Mwanamume akamwambia, wewe usiwe hauna akili eh? Angalia ndugu gani anayekuja kukusalimia hapa, ndugu gani anayekutaka hata hali eh? Yanatokea matatizo makubwa, ushirikishwi hata kutoa mchango kwa sababu ya hali uliokuwa nayo. Maskini utasaidia kitu gani? Leo utajiri umejileta hapa, eti unasema tuachane nao. Wewe unadhani kina Bakhresa kina nani kina nani? Utajiri wale wameletewa tu na Mungu. Utajiri umejileta. Tufanye kitu mke wangu, achana na akili ya kipumbavu. Mimi nakupenda sana mke wangu na nakuamini kupitia kiasi, unakuwa mpumbavu. Mwanamke aliinama, aliinuka, kisha akasema, mume wangu, sawa, tunafanyaje sasa? Tulale saa 8 kamili, tuweke alama, kipo kitu nitakachokifanya. Sawa mume wangu. Walilala. Ulipofika ule muda waliamka. Mwanamume alinyanyua kitu kizito mfano wa gunia, walielekea mpaka chumba cha yule mkaka. Badala ya kufika, mwanamume alimfunika lile gunia, mwanamke alimshindilia miguu yake, wakiwa wanamkaba. Walimkaba na lile gunia mpaka kupoteza maisha. Alipoteza kabisa uhai wake yule baba. Huwezi amini, mwanamke alitetemeka, akamwambia mume wake, mume wangu, tunafanyaje sasa wakati watu wanaoua wanakuwa na magari yao, wanabeba maiti na kwenda kuzitupa mbali. Angalia sisi hata mkokoteni hatuna, tunambeba wapi huyu maiti? Kangu sijali, ulipowaza wewe mimi ndio nilipowaza eh? Ulipokaa wewe mimi ndio nilipokaa. Mke wangu, hili swala dogo sana. Hapa tunafukua humu humu ndani, tunachimba kina kirefu na kumzika huyu mtu. Haiwezekani.
Haiwezekani mume wangu tuzike maiti humu, sitanuka. Unafikiri sisi tutajulikanaje kwenye jamii wakishaanza kusikia hii harufu humu ndani? Kwangu usiwe mjinga wewe, maiti ukishaifikia hainuki, na ndio maana maiti zinazikwa. Huyu tunamzika humu humu, itakachobaki humu ni mifupa tu. Kalete jembe. Walichimba lile shimo, huwezi amini marafiki zangu, walimfukia yule baba wa watu, walimfukia na kumzika humo humo, wakasakafia simenti pakawa pazuri kabisa kama hapaja kutokea kitu. Sasa unajua kiliendelea nini?